Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ikiwa tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu na walillahi alhamdu, leo ni tarehe 2 ama mwezi 2 katika mwezi wa Muharram ambao ni mwaka mpya wa Kiislamu. Leo tunaendelea na adhkari mbalimbali na dua, na leo nataka nikupe nyiradi nzito kabisa ambazo Muislamu zifanye hizi baada salati al-asr katika siku ya Ijumaa. Na wallahi alazim, ukifanya nyiradi hizi mbili hizi ninazokutajia na ukasoma swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hazitapita Ijumaa mbili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu maombi yako. Lakini tu usome kilillahi, usome aliyakuwa umehudhurisha moyo wako, usome aliyakuwa una yakini kabisa, Mungu atajibu dua yako hiyo. Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nitazisoma hizi nyiradi au tuseme adhkar, alafu baada hapo nitakuletea swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Salatul Fathi, ambayo utaisoma mara 10 biidhnillahi taala. Kwa hiyo sikiliza kwa makini ili uweze kuchukua faida hii ndani ya siku hii ya leo ya Ijumaa. Na kabla sijasoma, nirudie tena kwamba kwa ndugu zetu wale wapenda kheri ambao wanapenda kusaidia mambo ya kheri, kila siku ya Ijumaa tuna harambee msikitini pale Masjid Islamia Buguruni pale Sheli kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima. Nitoe wito kwa mtu mwenye uwezo wake, anaweza akachangia kilo 2, kilo 3, kilo 5 mafuta ya kula ama kile ambacho amejaliwa, basi anaweza akafikisha mwenyewe pale msikitini na atakabidhi pale kwa imamu. Alhamdulillah, mzigo huo utafika biidhnillahi taala. Twende sasa nakutajia hizi nyiradi ama adhkari hizi uzisome, na hizi ziko leo nitakutajia adhkari kama ngapi hapa. Nitakupa leo biidhnillahi taala, nitakupa 4. Nitakupa 4 na kipekee naweza nikaziandika hapo chini ili uweze kuzichukua na uweze kuwa nazo biidhnillahi taala. Tuanze na ya mwanzo kabisa ambaye Muislamu baada salati al-asr siku ya Ijumaa unaweza ukaisoma, na hii ya kwanza utaifanya mara 100, ya pili utaifanya mara 100, ya tatu utaifanya tena mara 100. Ya kwanza ni hii, utasema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah. Hii utaifanya mara 100. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu, pengine kama utakuja nielewa unaweza ukatuma message au ukapiga nikueleweshe vizuri. Nambari ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni namba yangu ya Vodacom, 0793 052 052. Nimesema ya kwanza ni hii, unasema subhanallah walhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah. Hii ni ya kwanza. Baada ya hapo utakuja tena kusoma ya pili ambayo ni hii inasema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Hii katika yale maneno ya Mtume anasema kwamba kalimatani, maneno mawili ambayo ni khafifatani fi lisani, ambayo ni mepesi sana katika ulimi, lakini thaqilatani fil mizani, lakini mazito katika ulimi, habibatani ila rahman, na Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya mawili ambayo ni subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim. Kwa nayo hii utaisema mara 100 baada ya salati al-asr katika siku ya Ijumaa. Na wallahi ukifanya adhkar hizi, ukafanya nyiradi hizi na ukamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakachokiomba hazipiti Jumaa mbili, Mwenyezi Mungu atajalia kukupa unachotaka. Hiyo ni ya pili, subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim.
Ya tatu ni hii, utasema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni ya tatu, nayo utaifanya mara 100. Ya mwisho ya nne ni hii, utasema subhanallah adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi ada subhanallah au subhanallahi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Hiyo ni adhkari ya ngapi? Idadi ya ngapi? Ya nne. Nayo utaifanya mara 100. Baada ya hapo sasa ndio utakuja kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa salatul Fatihi, ambayo ni hii tunakwenda kuisoma hivi sasa. Utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Narudia tena hii salatul Fatihi, utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratin mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Hiyo utaisoma vile vile katika siku ya Ijumaa na utaifanya hii mara 100, mara 100, aidha mara 10, lakini wingi wake ifanye mara 100. Kisha baada ya hapo sasa mwambie Mwenyezi Mungu haja yako, mwambie Mwenyezi Mungu shida yako, mwambie Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe unachokihitaji. Wallahi lazim, Mwenyezi Mungu atajibu maombi yako, Mwenyezi Mungu atajibu dua yako ndani, yani kabla ya Ijumaa mbili Mwenyezi Mungu anakuwa tayari ameshajibu maombi yako. Kwa leo tuishi hapa inshallah. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.